Raia wa Tunisia waliopiga kura ili kupata mabadiliko miaka 5 iliyopita walichagua kati ya wagombea wengi. Zaidi ya wagombea 20 waliwania urais mwaka wa 2019. Kais Saied, ambaye alikuwa mpya kwenye uwanja wa kisiasa, alishinda duru ya pili kwa asilimia 73. Aliahidi kutokomeza ufisadi na kurejesha madaraka kwa wananchi. Lakini mambo ni tofauti sana wakati huu. Tume ya uchaguzi ya Tunisia, ambayo wajumbe wake waliteuliwa na Saied, wamewaidhinisha wagombea watatu pekee kwenye uchaguzi wa rais wa Jumapili. Mmoja anachukuliwa kama mtu wa karibu na rais, mwingine alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Mgombea wa tatu ni Kais Saied.
Is popular, still popular.
Yeye ni maarufu, anajua jinsi ya kuvutia watu wengi. Sio kweli kusema kwamba kila mtu anataka aondoke, lakini katika tabaka la kati na tabaka la juu, yeye si maarufu hata kidogo.
Akiwa rais, Saied alibadili katiba, kulivunja bunge na kuanzisha vyombo vipya vya kutunga sheria vyenye mamlaka madogo. Idadi ya watu walioshiriki uchaguzi wa kupigia kura kila mabadiliko ya Saied ilikuwa ya chini. Asilimia 11 tu ya raia wa Tunisia ndio walijitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi wa bunge. Mabadiliko hayo yalifanyika baada ya Saied kujinyakulia mamlaka makubwa tangu mwaka 2021. Wafuasi wanampongeza Saied kwa kutokomeza ufisadi na hongo ya kisiasa. Wengine wanaunga mkono mtindo wake wa kuvutia watu wengi na kauli zake za kihafidhina na juhudi za kuunda ushirikiano na mataifa yasiyokuwa na ushirika na nchi za Magharibi. Wakosoaji wanasema rais ameirudisha nchi katika kipindi cha kabla ya mapinduzi cha uoga na utawala wa kimabavu na ameshindwa kubuni ajira na kuimarisha uchumi. Wanatoa mfano wa wapinzani kadhaa wa kisiasa, wanahabari na wanaharakati wa haki za binadamu ambao walilengwa au kufungwa jela katika miaka ya hivi karibuni. Kamel Jendoubi aliongoza timu ya kwanza huru ya uchaguzi nchini Tunisia baada ya mapinduzi.
Sa popularité a chuté considérablement.
Umaarufu wa Kais Saied ulishuka sana, ndio sababu anafanya kila kitu kuminya mchakato wa kisiasa, kwa sababu ikiwa ataruhusu hata kidogo uhuru wa kujieleza, kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa.
Waangalizi wengi wanaamini Saied atashinda muhula wa pili. Wapinzani wake wanaahidi kuendelea na mapambano yao.
Sa légitimité va être contestée.
Watu watapinga uhalali wake. Upinzani wa kisiasa kwa njia ya amani utaimarika na mambo hayatadumu muda mrefu kwa Kais Saied.
Idadi ya wapiga kura Jumapili inaweza kuamua Saied atakuwa na mamlaka au upinzani kwa kiasi gani kuelekea mbele. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.